Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanamke mmoja aitwaye Margaret Luka Manani, mkazi wa kijiji cha Malala kwenye kata ya Selous Ng'isi wilayani Arumeru, anafanyiwa kitendo cha kikatili na kaka yake aitwaye Eliona Luka Manani kwa kumnyang'anya mali ya urithi kutoka kwa baba yake mzazi Mzee Luka Manani. Mwanamke huyo anaiomba serikali, licha ya wazee wa kimila kumaliza suala hilo kwa kupitia taratibu mbalimbali na vikao mbalimbali, lakini bado mwanamke huyo ameshindwa kuwa na haki ya kurithi mali pamoja na kumgawia shamba lililopo kwenye kata ya Kikwi wilayani Arumeru ili kama sehemu yake ya urithi, lakini bado kaka yake huyo aitwaye Eliona ameendelea kumnyang'anya shamba hilo hadi sasa, lakini pia amefikia hatua ya kumnyang'anya, kumvunjia nyumba ya kuishi, wamemnyang'anya kila kitu, na sasa mwanamke huyo anaishi kama mtoto yatima ambaye hana wazazi wowote.
Baba alivyofariki alimwachia usia kwamba atuangalie boma zote. Nilivyomaliza nikaandikiwa miezi 4 kwenda jela. Mimi nilikuwa sijui kesi, sijui hata kesi inafanywaje. Nikastukia mama amechukuliwa na yule kakaangu anayenyanyasa yule mkubwa anaitwa Eliona Luka Manani. Akanipeleka, akamwambia mama akaniwekea ushahidi. Hakimu akasema kwa vile ni mama ameweka ushahidi, unaenda jela. Kaandikiwa miezi 4. Ile miezi 4 yule mtoto wa mama mwingine mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Isaac Luka Manani ndio akaenda kunitoa, akatoa 150,000. Akaenda kunitoa, akanileta nyumbani. Bado naendelea kunyanyasika. Hapo ninakoishi sina choo, sina maji, sina kitu yote, nategemea kwa jirani. Nikakaa, akaja tena hapo nyumbani, akaniambia nihame. Nikamwambia nihame niende wapi na uzee huu? Mimi kwa sasa hivi na miaka 54. Nitaenda wapi? Ananiambia nirudi kwa mwanaume. Nikamwambia mwanaume mwenyewe simuoni. Basi akaanza anataka kunipiga. Nikamwambia nikapiga yo. Nikachukuliwa. Mwenyekiti akasikia, akanichukua akanipeleka kule kwake. Tulivyomaliza akanipeleka polisi. Mimi nikawa nimeenda sokoni, sokoni nikakamatwa. Nikaomba simu ya mtu nikampigia mwenyekiti. Mwenyekiti akanitoa, akaja akanichukua. Alivyonichukua akanipeleka, akasema kesi inaenda King'ori. King'ori mwenyekiti ndiye anaenda na mimi. Nimefika King'ori, mamangu naye akaambiwa nifungulie kesi nimempiga. Ni yule kaka ndiye anasema anaitwa Eliona Luka Mana. Basi tumefika King'ori, mimi hata sijui kesi. Mimi sijui ile kesi ilifanywa fanyaje kwa sababu tunapanda kizimbani na mama, tunashuka, tunapanda na huyo kaka. Akaniambia utaenda jela kweli. Ni kwamba tu siku moja nimeenda siku ya Alhamisi niko na kaka yake ya huyo mwenyekiti. Nikaambiwa kwamba unaenda jela miezi 6. Basi nikachukuliwa nikapelekwa magereza. Nimefika magereza ilikuwa siku ya Alhamisi, nikakaa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nateseka. Jumatatu ndio mwenyekiti akaanza kunishughulikia. Jumanne mwenyekiti akanitoa akanileta nyumbani. Mwenyekiti alivyonileta huku nyumbani bado nanyanyasika.
Ni kesi gani inayokwenda mpaka na unapelekwa jela au pengine unakamatwa tunakuwekwa mahabusu bila kesi yote?
Yaani nanyanyaswa kutokana na ile kesi iliyoko kule ardhi, kule baraza la ardhi nilikuwa nimeshaianza ya shamba langu waliuza.
Na umeshasimama mahakamani mpaka kufikia hatua kuhukumiwa au hamna kesi inayozungumzwa?
Nilishasimama mahakamani King'ori, nishasimama na Boishu. Haya, hii kesi ya hapa ya sasa, hii kesi ya hapa nani hapa baraza la ardhi. Sikuwa nakuja Jumanne, Jumatatu, Jumanne ndio nikaenda mahakamani. Yaani nimefungwa kwa sababu ile kesi ya shamba hivi. Basi nilivyoenda mahakamani, tukaanza kwenda mahakamani. Nilivyoenda mahakamani tunapigwa tarehe, kila siku tunapigwa tarehe. Pale nimeenda miezi 8.
Alikufunga ni nani?
Aliyenifunga ni kakaangu anaitwa Eliona Luka Mana. Basi na hizo kesi zote na kumtoa kumchukua mama akaniwekea ushahidi ni yeye. Basi tukamaliza. Kesi ikaendelea. Pale mahakamani Mheshimiwa Mdachi ndiye anafanya hiyo kesi. Yule kaka akasema hajawahi kupewa shamba. Basi na mimi nikasema jamani, hatimiliki mimi ndio ninazo. Hujapewa shamba? Nikamwambia nimepewa shamba na shamba ipo. Kaka Eliona akasema shamba hamna. Basi tukaenda shambani, tukaonyesha mipaka, tukafika kule akampeleka mama. Mama akasema mimi sioni shamba. Mama ni mzee wa miaka karibia 100 na kitu. Basi nikaonyesha mipaka. Kwa vile mimi sijasoma, nilisoma tu la 7. Tukafika mahali mipaka ya juu. Nikaulizwa kaskazini na magharibi ni wapi? Nikachanganyikiwa hapo. Sikuelewa kwa sababu bado kule shambani wako watu wengi wananishambulia, naogopa hata kuuawa. Basi nikamaliza. Nilivyomaliza nikarudi nyumbani. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani Watu wa Taula ndio walikuwa wananisaidia. Sasa Taula wananisaidia lakini hawaendi mahakamani. Nikija nikiwaambia mnaitwa hawaendi. Na mimi kule mahakamani sijawahi kuzungumza kesi, sijasoma. Nikamaliza nikaja. Ananiambia niende kwa mume. Na mimi mume niliachana naye mwaka 89 mpaka leo. Sasa mume namjua yuko wapi. Baada ya kunifunga na mtoto akakimbia mpaka leo, hata ukipigia simu mtoto sijui anakokaaga. Mimi na mtoto mmoja sijui anakokaaga.
Kwa maisha yako kwa sasa yakoje?
Maisha yangu ni mabaya. Hata sasa hivi ni kwamba nimetoka kufua nguo kwa mtu, nimepata hapo 5,000. Ndio naenda kuitumia. Nimechosha wale watoto wa mama mwingine sababu ndio wananisaidiaga. Kwa hiyo maisha yangu ni mabaya, sina kitu yoyote hapa ninakokaa. Mtoto mwenyewe sijui anakokaa. Nyumba yenyewe imeanguka. Serikali nilikuwa naiomba inisaidie hata kuhusu hiyo kesi iko huko mahakamani. Na juzi nimeenda mahakamani, mahakamani nilipofika nikakuta nimeandikiwa madai. Na kesi haijanishinda na mimi sijamshinda, haki haijapatikana upande huu wala upande huu. Ni kwamba tu nilienda mahakamani nipangiwa tarehe 29. Nikaambiwa niende mahakamani. Kwenda mahakamani nikakuta ni hukumu nasoma. Sijui ilizungumzwa lini hata sielewi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali nisaidie na mimi nipate haki zangu. Pale kwa mama yangu kuna ng'ombe, kuna miradi mingi, siruhusiwi kushughulikia, siruhusiwi hata kufaidi. Kuna rumu 8 za nyumba za baba mwenyewe alijenga za kupanga. Siruhusiwi. Hamna mtu anayelala kwenye nyumba ya tope zaidi ya mimi kwenye boma nzima. Babangu ana wamama watatu. Ni mimi tu nateseka peke yangu. Na wadada wote tumepewa kwa nyumba ya mama yangu. Mimi nimepewa Nambala kata ya Kikwe. Dadangu mkubwa amepewa Karangai. Dadangu mkubwa marehemu amepewa hapa kwa fundi. Na hapo ndio mtoto wake anakomiliki. Kwa hiyo kinachonisumbua nilikuwa naomba serikali nisaidie kwa kila njia na usalama wangu, kwa sababu nyumba yenyewe hata nilivyokuja sasa hivi nimetoka kufua nguo kwa mtu, nimekuta nyumba yenyewe imevunjika. Sasa nachosha wale watoto wa mama mwingine kila siku kila siku. Kuna siku wanaipiga, kuna siku wanachimba chini. Yenyewe hata mtu huyo mtu aliyekuja kuangalia taarifa ya habari ameiona jinsi ilivyo. Maji siruhusiwi, ziko bomba mbili. Siruhusiwi choo mpaka niende kwa watu. Na mimi usiku naogopa kwa sababu walisema lazima niue kwa ajili ya hilo shamba.
Kwa kaka yako anasema ugusi chochote kwenye mali ya marehemu.
Ameniambia ni sitagusa chochote, yani kitu chochote sitagusa wala sitakaa nipewe. Na ameshikilia mama ili mama asije akasema kingine, kwa sababu mama alisema atanipa na chumba. Kwa hiyo amemshikilia mama. Pia yule kaka aliyoko kule shambani aliniambia lazima aniue kwa kila njia, ataniua. Asiponiua kwa panga atahakikisha atanitumia mapepo yaniue barabarani.
Mimi Margaret tumepiga naye, amepiga kesi na mama yake muda mrefu sana. Na akinitukana akaniambia mimi ni haramu. Sawa? Tukatoka hapo tukaenda kwenye mringaringa kwa wazee. Hiyo kesi tukaishinda. Baada ya hapo tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya tukashinda. Baada ya hapo tukatoka hapo akanitukana nikampeleka King'ori. Akafungwa miezi 3. Huyu mwenyekiti wa kitongoji akaenda kuuza kiwanja chake, akapiga nayo kesi, akamtoa magereza. Kidogo akatoka hapo akaenda baraza la ardhi. Akaenda baraza la ardhi. Akaenda baraza la ardhi, akaenda kuniletea summons. Tukaanza kesi. Akasema mimi nimeuza shamba lake. Kumbe sio mimi nimeuza shamba lake. Ni mama yake ameuza shamba lake akajenga nyumba. Kesi nikamshinda. Na sasa hivi nilikuwa nasubiri gharama.
Tumekuwa na malumbano kati ya Eliona na Margaret. Yeye ndiye anayemshauri mama kwamba wamnyang'anye Margaret, wauze Margaret aende kwa mume wake. Lakini kwa mila zetu na desturi ni kwamba mzee akifa akaacha mtoto wa kike nyumbani kwake, mali zinapokuwa zinagawanywa, yule mtoto naye anagawanyiwa sehemu yake ili na yeye aweze kuishi. Ni mila na desturi zetu. Kwa hiyo Margaret kuenda kupewa shamba kule Kikwe kwa idhini ya mama yake ilikuwa kutekeleza katiba au kanuni zetu za Wameru. Eliona amekuwa akimchokoza huyu mtoto kila wakati. Tumekwenda mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya kwenye dawati, tumekwenda mpaka kwenye baraza la ardhi wilaya, ambapo ndiko lilikokuwa kwa sasa.
Lakini upande mmoja walishaandika, lakini upande wa pili ambao Margaret aliambiwa kesi ni tarehe 29 mwezi wa 10, alipokuja tarehe 29 akakuta kwamba uamuzi ulitolewa kabla ya zile tarehe 29. Kwa hiyo na sisi tuliona serikali kwamba pale haikumtendea Margaret haki, kwa sababu tayari tulishampaona, na vile vile iliona kwa kushirikiana na watu wengine waliweza kuliuza ile ardhi kwa mtu mwingine bila kumshirikisha Iliona wala bila kumshirikisha Mshili. Na shamba likishatolewa katika swala la miradi, anayeruhusiwa kwenda kusimamia shamba ni mshili mkuu wa ukoo au mshili wa kanda kwa idhini ya mshili mkuu. Hivi mila zetu zilivunjwa. Kinachotushangaza sisi washili hawa tulioko na wewe leo ni kwamba sisi hatujaenda kutoa ushahidi, lakini tumekwenda mahakamani karibu safari 4, lakini shauri likiahirishwa. Na safari ya mwisho kabisa ndio hii tuliambiwa kwamba shauri ni la tarehe 29. Badala ya tarehe 29 ile ambayo tumekwenda, tukakuta kwamba uamuzi ulishatolewa wiki moja nyuma. Kwa hiyo na sisi tunailalamikia serikali kutokutenda haki. Na kama serikali itafanya kwa namna hiyo, watu wengi wataumia. Kwa hiyo tuombe serikali sana iangalie wanyonge. Huyu mtoto sasa hivi ni mfanya biashara kama hawa wa machinga, lakini bado wanambomolea nyumba, bado wanamuibia nguo, lakini bado wanamnyima haki zake za msingi kama eneo ambalo tulikwenda kutoa, na ambaye ni mama yake mwenyewe alikuja kwenye parliament, na parliament ikachagulia hawa watu wanne kama nilivyokwisha sema, na mpaka leo Margaret hajawahi kuwa na amani kama nchi iliyo huru, lakini kwa ajili ya kaka yake, lakini na kaka zake, lakini hawa watu wa nyumba nyingine ndio wanaomsaidia. Hata ile kula ya kula ni hawa mama wake wadogo ndio wanamsaidia.